Karibu tena mtazamaji na karibu. Na kwingineko ni kwamba mwanamke mmoja wa umri wa makamu katika sehemu ya Kahawa Wendani, kaunti ndogo ya Ruiru, kaunti ya Kiambu,anataka atendewe haki baada ya bintiye wa umri wa miaka 8 kubakwa na mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu Jumatatu wiki hii. Kulingana na mamake msichana huyo, mwanafunzi huyo wa chuo kikuu amekuwa akiwabaka wanafunzi wa shule ya msingi ya Kahawa Wendani kwa kuwalaghai kwa bidhaa mbalimbali pamoja na pesa.
Mshangao, hofu na hamaki kwenye uso wa mama huyu ni machungu, huku akitafakari kuhusu katili aliyotendewa mwanawe, msichana wa umri mdogo aliyebakwa Jumatatu wiki hii katika sehemu ya Kahawa Wendani.
Shika tu mkono, atanipeleka kwa nyumba pesa 5.
Mwanafunzi huyu asiyekuwa na hatia alibakwa na mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu anayedaiwa kuwanyemelea wanafunzi wa shule ya msingi kwa bidhaa mbalimbali kama vile peremende, vyakula, pesa na michezo ya rununu.
Alidanganywa na simu na shilingi 20. Tukajaribu kuhoji mtoto, akatuambia wakati alimpeleka kwa nyumba alimtoa nguo na akaendelea.
Familia hiyo sasa inaishi kwa hofu, huku mshukiwa wa ukatili huyo ambaye bado hajakamatwa akitishia.
Yani si saa hii ameanza, ako na gain, ana nini hapo hiyo area. Ameshika hata kaka kengine ka grade 1.
Familia hiyo inatoa wito kwa taasisi husika zichukue hatua.
Achukuliwe hatua, kwa sababu kikiwa anakuja karibu na shule na ananyakua watoto kwa shule, unaona sasa kuzuia watoto hata ni ngumu. Nitaenda kibarua na mwingine aende kibarua, akuja anyakue mwingine akipeleka kwa hiyo boma.
Hapana yeyote aliyekamatwa licha ya swala hilo kuripotiwa katika kituo cha polisi cha Kahawa Sukari.